Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu wapenzi watukufu wa Kiislamu, tunaendelea na risalatuna al-yawm, barua yetu au meseji yetu ya siku hii yetu ya leo. Tutazungumza kuhusu haqu tariq, haki za njia. Ndugu zangu Waislamu, bila shaka mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kutokana na makarim al-akhlaq wa kamali din, kutokana na utukufu wa tabia na ukamilifu wa dini, siku moja aliwaambia masahaba radhiallahu anhum kwa kusema, iyyakum wajulus, jitahadharini sana na kukaakaa fi turqati, barabarani, njiani. Faqalu ma lana bud, wakasema hatuna budi sisi kukaa. Innama hiya majalisuna natahaddathu fiha, akasema kwamba sisi hivyo ndio vikao vyetu, sisi tunazungumza na kupiga stori humo. Qala, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, fa idha abaitum ila almajalis, mutakapokwenda na mukaelekea kwenye vikao vyenu, fa'atu tariqa haqqaha, basi ipeni njia haki yake. Basi masahaba akasema, qalu wama haqqu tariq, wakasema masahaba ni ipi hiyo haki ya njia? Qala, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, haki ya kwanza ni ghadhul basar, ni kujizuia na kuangalia maovu, yani kuinamisha macho chini usiangalie maovu. Jambo la pili, wakafu adha, na kuondosha maudhi ya aina yote unayoona kwa njia ya mdomo au kwa njia ya vitendo. Na jambo la tatu, waraddu salam, na kuitikia salam, kuijibu salamu unayotolewa na Muislamu mwenzako, basi ni kuitikia vile vile, au ahsan minha, au vizuri zaidi. Jambo la nne, au katika haki za njia ya nne, wa amru bil ma'ruf, na mukae mukatazane, yani muamrishane yaliyo mema, muhimizane kutekeleza na kufanya musaraa katika mambo mema na mambo ya kheri. Na jambo jingine vile vile, wanahi ani munkar, na mukataze vile vile maovu. Ndugu zangu Waislamu, bila shaka ni ujumbe uliokuwa mzito, ni haki kweli za njia zenye heshima yake, zenye utukufu wake. Yote hayo unayofanya wewe kwa ajili ya Allah na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni kwa ajili ya kuhifadhi akhlaq na mwendo mzuri wa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Unapoona yaliyo machafu na mwenzako hakujistiri vizuri, basi ni kuinamisha macho, usiangalie. Fakul lilmu'minina yaghuddu min absarihim, wainamishe macho yao. Unapoona ovu au jambo la hatari lolote lenye kuangamiza au kukuangamiza wewe au kumwangamiza mwenzako, basi ni kaful adha, ni kuliondoa kwa njia yote ile. Usikae tu ukasema ndio nimekaa ndio basi tena. Inuka, utaharak na kuliondosha kwa njia yote ambayo utakayoweza. Na vile vile kuitikia salamu ni jambo la wajibu. Wa idha huyitum bitahiyati fahayyu biahsana minha au rudduha, unapoamkiwa na maamkizi ya Kiislamu basi yaitikieni hayo hayo au yarejesheni au itikieni ahsan minha, mazuri zaidi. Na vile vile isitoshe katika haki Ni kuamrishana yaliyo mema na kukatazana maovu. Sio mnakaa mnazungumza, huyu ana ovu, huyu ana chafu, huyu bado yuko nyuma katika ibada. Ni fursa hiyo kuipatiza na kukatazana yaliyo maovu, ili kila mtu ajiepushe na asifanye tena, na vile vile kuamrishana yaliyo mema. Labda kuna mwingine alikuwa hatoi sadaka, au kuna mwingine alikuwa hajui kitu fulani, ahkami fulani, hukumu fulani, masala fulani. Ndio fursa hiyo mwenye ilmu akaipatiza. Ndugu zangu Waislamu, hizo ndio haki za njia. Wallahu a'lamu ahkam.